Amenasa. Sasa je, kama kawaida kipindi chako pendwa cha je, ingekuwaje je? Hiyo inaitwa je, ingekuwaje je? Sasa nisikilize kwa makini. Hii je naileta mezani kwako ili uifuatilie kwa makini kabisa, afu wewe mwenyewe unipatie majibu kwenye comment hapo. Unadondosha comment yako unasema je, ingekuwaje je? Unasema je, ningekuwa mimi je, ingekuwaje je? Wow. Aka ni kamda kidogo. Mwaka unaokuja na mwezi uliopita, mtu na mtu wakakutana, wakatengeneza mwili mmoja, nikiwa na maana ya kwamba ndoa. Wakawa ni watu wanaopendana sana, wanaoishi kwa pamoja kwa kuheshimiana. Mwenzake akitoka kwenda kulia, anamwaga, anamwambia baby, nitaenda kulia baadaye. Na huyu mwenzake akitoka kwenda kushoto, anamwaga mwenzie, baby, nitaenda kushoto baadaye. Wakawa wanagawana, wamezoea hivyo, ndio maisha yao kila siku. Siku zimekatika, siku zinazidi kusogea, miaka inakatika, watoto wanazaliwa. Mwisho wa siku ikatokea siku moja, kama unavyojua siku zote kwamba ndoa inakuwa tamu pale inapokuwa bado mbichi, lakini ikianza kuwa kuivaiva vizuri, ndoa kidogo inakuwa na ukakasi kidogo kwa mbali, kwa wale wasiojua kupika. Mwanaume kamwaga mke wake, mke wangu, kuanzia majira ya saa 6 ninatoka naenda Kibata Marunyinya. Ah, sawa mme wangu, haina shida, lakini na mimi nilikuwa na ratiba ya kutoka, mimi nitaelekea Kaizirege. Kaizirege iko pale karibu na Nyakalembe pale kwa chini. Ndo Kaizirege pale. Sasa katika mazingira kama hayo, wote wameagana kwa uzuri, kwa amani na furaha. Wakasogea siku zika, muda ukakasogea, muda ukasogea, muda ukasogea. Kumbe mwanaume ameelekea guest. Yupo guest, ameenda kupata vitu vingine vipya, yani kubadilisha ladha ya chakula. Nyumbani amezoea sana kula ugali. Alafu na nyie mlioko kwenye ndoa, badilisheni staili. Sio kila siku kifo cha mende. Hichi kifo cha mende jamani kinasababisha watu wao wanaenda kutafuta hata nani wale wanaochuma tembele, wanaouza mboga mboga. Guys, mambo. Yes. Kwa hiyo jamaa akawa amehama, ameenda kupata chakula kipya. Wakati anaendelea kupata chakula kipya, kama unavyojua maisha yake sio classic, ila ni maisha ya kawaida tu. Yaani unaenda chumba cha nyumba ya wageni, alafu hakina choo cha ndani, inabidi ufuate choo nje kidogo pale. Yaani kwenye corridor kwa nje pale. Najua ushanielewa, unaendaga kwa mara kwa mara. Kule kwa nje. Basi imepiga kafikia tu anaenda toilet. Katoka anafungua mlango ili aende toilet. Ili anatoka hivi, anaona na mlango wa toilet unafunguka, mpap. Kumwangalia ni mke wake. Hey, light on time akanaswa. Kumbuka huyu alisema naenda Runyinya na huyu ameenda, na hapa kote kuna distance kubwa, lakini mwisho wa siku anaenda kujikuta sehemu moja. Huyu yupo ndani ya tauro na huyu yupo ndani ya tauro. Huyu anatoka toilet, huyu anaingia toilet. Tin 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 na mke wako. Je, angekuwa ni wewe? Je, mwanaume umekutana na mkeo, ingekuwaje je? Lakini hata wewe mwanamama, ingekuwa ni wewe umekutana na mmeo, ingekuwaje je? Guys, naitwa MC Toronto. This is TW1 TV, mean the winner on television. Usikose kusubscribe, kushare, kulike, kucomment. Dondosha comment yako kwa maoni. Ukihitaji kuleta matangazo yako pamoja, unaweza ukasukuma kwetu. Siko peke yangu, niko na mnyama wa wanyama anaitwa Aderk Marco. Aderk Marco anayekuletea simulizi babu kubwa inaenda kwa jina la Maji ya Moto. Kwa nini anazima moto? Guys, sina la ziada ila tunakuzolea.